Kaya zaidi ya 700 katika kijiji cha Ngugi kata Mdem jijini Dodoma zimefikiwa na neema baada ya taasisi ya Active Hope Organization kupeleka misaada mbalimbali ikiwemo mavazi. Imefikiwa na neema baada ya taasisi ya Active Hope Organization kupeleka misaada mbalimbali ikiwemo mavazi, ambapo zaidi ya watu 800 wameweza kunufaika na misaada hiyo katika kaya hizo. Utoaji wa misaada hiyo ni sehemu ya mwendelezo kutoka katika taasisi ya Active Hope Organization ambayo mara nyingi imekuwa ikiwafikia watu waishio katika mazingira magumu na kuwapatia misaada. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV.
Soro wenyu, asanteni sana, tumefurahi kuja kujumuika na nyie. Sisi tunaitwa Active Hope, ni organization ambayo imeanzishwa na vijana wasomi kutoka Dodoma mjini. Maana ya Active Hope ni jina la Kiingereza, maana yake ni tumaini hai. Kwa hiyo tumekuja hapa, sisi tunafanya kazi na jamii kwenye nyanja mbalimbali, kiuchumi, kiafya. Kiufupi sisi ni vijana ambao tunaleta mabadiliko chanya ya kimaendeleo hasa vijijini, lakini pamoja na mijini. Kwa leo tumekuja kuwaletea kitu kidogo ambacho jamii ya wanadodoma mjini kupitia Active Hope wamechanga na wakaona si vema hivi vitu ambavyo tunavitumia basi tukavichoma moto au tukavitupa. Kuna wenzetu ambao ni wahitaji. Tukisema ni wahitaji hatumaanishi kwamba labda ni vilema au hamwezi kujihudumia, lakini ni upendo tu ambao tumeamua kuja kushare na nyie wananguji. Nia kabisa kuchagua kijiji cha Nguji, kwanza tumefanya utafiti kupitia ofisi yenu ya kata na ofisi ya mkurugenzi wa Bahi. Kwa hiyo tukaona kabisa ni vema kuja kuungana na wanakijiji wa Nguji ili tugawane zawadi ambayo tumewaletea. Na kikubwa tuwapongeze sana serikali ya kata pamoja na wilaya, miundombinu imekuwa ni mizuri, kwa hiyo tumefika kiurahisi zaidi. Active Hope ni vijana kama hivi wote mnavyotuona, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye kupambana na wimbi la umaskini. Hivyo basi tunawashukuruni sana na tunaomba mtupe ushirikiano kwa sababu tuko hapa kisheria na tunatambulika kuanzia ngazi ya wilaya mpaka hapa. Kwa hiyo ndio maana mmeona kuna viongozi wenu, msihofu kwamba hao watu wamekuja labda wanataka kutunyang'anya ardhi, wanataka kutunyang'anya nini. Hapana, tuko kisheria kabisa, tunaomba mtupokee. Tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Reginald Peter Mushi, ni mwenyekiti na kiongozi wa msafara katika shughuli yetu ya leo. Utofauti wa hii kitu ni kwamba kule tulipeleka sana misaada kulingana na mahitaji ya watoto, na kule tulibezi sana kwa watoto peke yake, watoto yatima. Lakini kwa sasa hivi tumeamua tuguse watu wote, na jambo ambalo tumeona kwa Januari hii linaweza likagusa watu wote ni kuandaa nguo, ambapo ni jambo ambalo haligharamiki sana. Tumekusanya nguo kwa watu ambao wenye nazo nguo nzuri tukaleta, hatukuchagua watoto, hatukuchagua wazee, nguo za aina wote, wote wamepata nguo. Kwa sababu ya timu yetu kuwa na umoja, na namshukuru pia Mwenyezi Mungu, tuna timu ambayo tunaelewana. Kipanga jambo, kila mmoja anasimamia majukumu yake vizuri, linakuwa jambo limesimama. Kama tulivyoahidi wakati tulioenda Mbabala Disemba kwamba kuna mengi yatakuja, basi hivyo hivyo tunaahidi pia ni mengine mengi yanakuja. Wategemee mengi kutoka Active Hope. Wananchi wameshukuru sana. Of course hata mimi nimeguswa sana, na kilichosaidia ni kwamba timu yetu ilikuja kufanya research kwamba tunaelekea sehemu gani na event itaenda kuwagusa kina watu gani. Hatukuja tu kugawa nguo, lakini tumekuja kugawa nguo hasa kwa wale wenye uhitaji. Japokuwa ndio katika kijiji hichi wapo watu ambao wanajiweza, walikuwa excluded kutokana na mwenyekiti wa kijiji alifanya survey, akatembelea kila kaya ambazo anajua zina hali ngumu na kuzilist down. Wakati wa ugawaji nguo kila kaya iliitwa kwa jina. Kwa hiyo tunaamini tumegusa wale watu wenye uhitaji zaidi. Kwa kweli sikutegemea, japokuwa nilikuwa nikiwasiliana na mwenyekiti wa hapa, alikuwa amenipa idadi wanaweza wakazidi watu zaidi ya 700, Na haikututisha hiyo wala haikutusumbua, kulingana na kwamba tunashukuru watu walijitokeza kwa wingi kuleta nguo, na tulikuwa na nguo nyingi sana na hakuna aliyekosa, mpaka nyingine zimebaki wakarudia. Ni jukumu letu kama taasisi binafsi, ni jukumu pia la serikali kuhakikisha wananchi wanaishi katika hali nzuri, si tu kutegemea misaada, bali serikali ikiamua kutoa vitega uchumi kwenye vijiji, nafikiri pia itachangia. Naam. Na ni pamoja ya malengo yetu pia, na kutokana na kwamba organization kwanza imeanza tu mwaka jana, bado tunahitaji kupata nguvu zaidi ili tuweze kufanya yote ambayo tumeyalenga.
Kwa majina naitwa Jumaa Shaban Jama, ni katibu wa organization Active. Kiukweli ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufanikisha mpaka siku ya leo tumefikia kilele cha tarehe 31 Januari kuwaletea wanakijiji wa Nguji nguo. Naamini wamefarijika sana, kwa hiyo imekuwa kama shukurani na imekuwa kama sehemu, yani wamefarijika kwa kweli. Lengo letu tuzidi kuwafikia watu zaidi, tuzidi kwenda mbali zaidi. Tunaamini watu ambao wako ndani ndani zaidi ndio watu ambao wana uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tuliamini kwamba tuna changamoto ya barabara, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufika. Projects ziko nyingi, ni just matter of time. Kila kitu kinahitaji nguvu, kinahitaji nguvu ya fedha, nguvu ya afya na nguvu pia umoja. Lakini tunaamini kwamba hii sio mwisho, tutaendelea zaidi na zaidi na zaidi. Kweli tunashukuru sana, kwanza wamekuwa wakarimu sana, wametupokea, imekuwa kitu kizuri sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunawapenda sana wanakijiji wa Nguji ambao wako wilaya ya Bahi. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu nao wawe na upendo kama sisi ambavyo tumewaonyesha upendo.
Kutoa msaada kwenye kijiji cha Nguji, ambayo kata ya Nguji ambayo ipo katika kijiji cha Mndemu, mkoa wa Dodoma. Tulikuja kusurvey huku tukaona kuna watu wanahitaji wengi, tukaona tuje kusaidia kutokana na kwamba unajua hali ya Dodoma, umeona tu katika mbinu za kuinua mji, kwa sababu sasa hivi inaitwa jiji sasa imekuwa. Kwa tunataka tunatokomeza ile hali ya watu kuwa na hali fulani ya umaskini. Kwa hiyo tunasaidia watu ambao tuliongea na mwenyekiti akatafuta zile kaya maskini, na sisi tukaja tukafanya survey tukaona watu wenye uhitaji zaidi, tumekuja kusaidia. Unajua kule tulienda kwenye kituo cha watoto yatima, lakini baada ya hapo tulifikiria ni kitu gani kitaleta impact zaidi kwa jamii. Tukaona kwamba kuna watu wanakaa, anaweza akakaa wiki nzima amevaa nguo moja, mwezi mzima amevaa nguo moja, na mtu wa mjini hawezi kujua huyu wa kijijini ana shida gani. Kwa sisi kama Active Hope Organization tukafikiria kwamba ni vizuri tukakusanya nguo kwa watu ambao hawazivai. Nguo ambayo inavaliwa mjini ni tofauti na mtu anaoivaa huko. Kwa hiyo tukachukua nguo kwa watu, tukanunua baadhi ya nguo, tukaja tukatoa msaada.
Kwa majina naitwa Joshua Dominic, ni program manager wa Active Hope Organization. Tofauti ya huku na kule tulipoenda, maana mwanzo tulienda kule Mbabala, huku ni kijiji kingine, alafu pia event ambayo tumekuja kuifanya huku ni tofauti na kule, kwa sababu kule tulienda kuwasaidia watoto, tulipeleka vitu kama mchele nini, sukari, lakini huku tumekuja kwa ajili ya kwa ajili ya wakubwa na wadogo, sawa, kwamba mavazi nini, unaona. Hatuku expect kitu kama hiki kutokea, kwa sababu tulitegemea watu watakuwa wachache, lakini watu wamejitokeza kwa wingi na watu wamepata, nahisi kila mtu amepata kutokana na jinsi ambavyo yeye ameona inastahili. Yeah. Utofauti ni kwamba ni kwamba watu wengi wana msukumo wa kujitoa, unaona. Watu wameshikana bega sana na sisi na wametuamini na sisi tumeamua kufanya kitu kweli. Unaona. Kwa hiyo watu wana upendo na sisi, wamejumuika na sisi, kwa hiyo nahisi ni upendo tu. Ni makubaliano ya wote, kama nimekusikia vizuri, ni makubaliano ya wote kwamba tuli arrange hiki kitu, ni kama ni muda kidogo umepita. So tuli arrange hiki kitu, tulikuja tukakutana na mwenyekiti tukamwandaa pia apitie vitongoji vitongoji huko kuja kuangalia ni nini ambacho tunatakiwa tuje kukifanya.
Mimi naitwa Joel Musa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nguji.
Kwa zoezi hili kwa leo kweli nashukuru sana, imesaidia vya kutosha, na ninashauri muendelee kufanya mazuri zaidi ya haya hapa. Pia nashauri hii taasisi iweze kukumbuka na sekta ya wanafunzi, inawezekana wanafunzi wapewe kipaumbele, wapewe msaada ya kutosha. Kweli zoezi limeenda vizuri sana na hamna shida yoyote, watu wamefurahia, zoezi limeenda vizuri sana. Sasa naomba tu waongeze nguvu nyingine, lakini kusema kwamba ni buni kitu fulani hamna yetu. Kwa uzoefu wenu najua kwamba mtaweza mkaja na mazuri zaidi ya haya. Kwa wanajipe wanatoa shukrani, wamefurahia hili zoezi na wanaunga mkono sana. Idadi ya watu waliopata msaada leo haipungui 800.
Watu ni wengi zaidi na wote wamepata.
Watu ni wengi zaidi sana. Wote wamepata wote na wameridhika.
Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu wananchi wamepokea, lakini pia wamefaidika na zoezi lililoendelea leo la ugawaji wa nguo. Hivyo hatuna budi kuwashukuru. Tunaomba tena siku nyingine mtakapopata nafasi ya kuja kutupa tena zawadi, tunawakaribisha sana. Lakini pia tunawashukuru pia kwa sababu hata mkurugenzi wetu akisikia hii taarifa atafurahi zaidi, kwa sababu wananchi karibu nusu ya kijiji kizima wamenufaika na zawadi hizi. Wito wangu kwa jamii nzima inayonizunguka katika kijiji changu ni kwamba tu wamefurahi, wanashukuru sana. Asante.
Kwa majina anaitwa Paulina Mohamed.
Ndio,
Nashukuru uongozi wa kijiji chetu kushirikiana na hao vijana, sijui kutoka wapi, umetoka sijui wapi, Dodoma mjini, kwa kutuletea msaada huu wa nguo, watoto, wajukuu, sisi wa mama tunashukuru sana.
Dodoma mjini.
Yani muendelee na moyo kama huu wa kujituma, wa kutoa, kwa sababu Mungu alisema mnapewa, wengine wenzetu mna mali, sisi wengine ni mazingira magumu. Mmeamua kuja kutusaidia hapa, kwa sababu ndio nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki sana na muendelee na moyo wenu huo wa kujitolea. Kama sisi wa nani wajane, kama mimi ni mjane, nina watoto nasomesha. Tunaomba hata mashirika mengine yajitoe hata kusomesha watoto wetu. Nina mtoto anasoma nani kidato cha 4, anamaliza mwezi wa ngapi mwaka huu. Nina mtoto yuko darasa la 7, sina mume, sina baba, sina mama. Lakini nawashukuru kwa kweli kwa kujitolea, na mnaweza mkajitolea kwa vitu vingine ni vikubwa kupita hata hizi nguo. Nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki sana, nawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Ushauri wako kwa vijana wengine ambao wana uwezo?
Kwa vijana wengine na wafuate kama mkondo kama huu wa vijana wenzao kufanya mambo mazuri sana, mambo ya kujitolea. Hata hapa kijijini kuna wengine wa vijana, kuna matajiri, kuna vijana ambayo wana hela tu vizuri, wana manyumba, wana migahawa, wanafanya, wana ng'ombe. Wajitolee kama vijana wenzao hawa walivyojitolea kuja kutusaidia kijiji chetu hiki cha Nguji, watoto wa mazingira magumu, watoto wa yatima, mama wajane. Nashukuru sana, naomba vijana wa Nguji wajitokeze kama wenzao walivyojitoa hivi. Nasema asante sana, Mungu awabariki, nawatakia kila la heri. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mariam Maruni Mangwela. Mimi kwa ujumla kwanza nilishukuru hili shirika kwa umoja mlioutoa kwa ajili ya kuja kuwawezesha wale familia zenye vipato duni. Kwa kweli kwa ujumla mmefanya jambo la msingi sana. Kuna familia zingine kwa kweli walikuwa wanaishi mazingira magumu, hususan hata nguo mwingine anashindwa hata nguo ya kubadilisha. Kila wakati anakuwa anavaa nguo ni hiyo hiyo moja. Lakini kupitia hili zoezi kwa kweli tunawashukuru shirika, na pia tunaomba kwa wakati mwingine kama itatokea tena tunawakaribisha ili mje muendelee kutoa hizi huduma. Uhitaji muhimu katika kijiji, mimi ningependa kwa wakati mwingine kama kuna uwezekano muweze kuwawezesha, mziwezeshe zile kaya yani zile kaya zenye mazingira magumu, walau hata kuwaongeze, yani kuwapatia yani miradi midogo midogo ili wawe wanafuga kwa mfano kuku, wanafuga kanga na hata mifugo mingine kwa mfano mbuzi, ili waweze kuongeza kipato katika familia. Kwa sababu hivi vya kupewa tu vinakuwa kisema cha watu kwa wakati mwingine vinakuwa havina, yani ina maana mtu atazoea vile vya kupewa pewa, lakini ukimwezesha Kwa kumpa mtaji walau kidogo, hata kama wa ufugaji mdogo mdogo, unaweza ukawa umeshamuongezea nani kupata yani namna ya atajua namna ya kuendesha maisha. Ninalishukuru sana shirika kwa huu mpango mliouleta kwa kuziwezesha hizi familia. Nina imani kwamba watu kwanza wamenufaika, lakini bei yake kama nilivyosema, kwa kuongezea kwa wakati mwingine tena muwawezeshe kwa namna hiyo. Kwa sababu kuna vikundi vya vijana, wa mama wapo ambao wanaendesha vikundi vya kuweka na kukopa. Mkiwawezesha kwa wakati mwingine wanaweza kujiendeleza zaidi ili kuweza kuongeza pato la familia.
Kwa majina naitwa Stanley Malaika Mtati, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mdemu. Kwanza tunamshukuru sana Mungu. Maana yake mashirika kama haya yanavyokuja kusapoti kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, sisi binafsi kama serikali tunashukuru sana. Na mimi mheshimiwa diwani nimeiona ni jambo zuri ambalo sasa shirika hili wamekuja kutuunga mkono katika hawa watu. Lakini sasa siishie hapa tu, waendelee. Maana yake wao mashirika na sisi viongozi na kama serikali tukishare namna hii, basi watu wetu hawa naweza tukawajengea mazingira mazuri zaidi. Nilipigiwa kwanza simu na nikaambiwa kuna ugeni utakuja, lakini system ya serikali sasa hivi iko vizuri. Kwa hiyo wamefika kweli vijana wengi na magari ni mengi, lakini namna ambavyo pia wamekuja wakiwa na katibu kata ambaye ni wewe wangu ambaye yuko sasa chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo nafikiri atakuwa ameshaona hata zile barua amejiridhisha, na jambo hili linaenda kufanyika kule kijijini ambako kijiji cha Nguji wakiwa kwenye kata yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo sijapata wasiwasi nikijua kabisa ni watu ambao waungwana wanakuja kuwasaidia watu ambao kwenye mazingira magumu. Wito wangu watu ambao tuna uwezo, kwanza tunatakiwa kutambua kama hawa wenzetu ambao wametambua kwenda kuwasaidia watu ambao kwenye mazingira magumu, kwa sababu ni jambo zuri ambalo watu hawa kwenye makundi haya ni vizuri kwenda kuwatambua na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo wito wangu niombe wale watu ambao tuna uwezo, sio mashirika tu, hata watu binafsi unaona unacho, ni vizuri kwenda kuwasaidia watu ambao katika mazingira magumu, iwe wajane iwe watoto. Of course ni jambo zuri, lakini pia hata ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nishukuru kwanza sana, lakini na sisi kama serikali jambo hili kiukweli tumekuwa tukilisemea na tumeshaweka utaratibu wa namna ambavyo tunaendelea kuhamasisha namna ya watu hawa ambao kwenye mazingira magumu. Lakini pia sitoshe kama serikali hatutaki kuendelea kulinyanyua hili jambo kwamba watu muda wote kwa wanapiga kelele katika mazingira magumu. Maana kuna wakati mwingine atakuwa sawa waanze kujitegemea, kwa sababu serikali au mashirika anaweza kuwa tunawasaidia, lakini kafika mwisho wa siku lazima watu hao tuone namna gani na wenyewe wanasimama kwa miguu yao na kuweza kuendelea. Kwa sababu katika hali ya umaskini ni au watu ambao wako chini ya uwezo huo ni katika mazingira tu, lakini wakajishughulisha, na sisi serikali tunaomba wajishughulishe ili maana yake sasa maendeleo yaweze kupatikana, wenyewe wajikwamue katika mazingira magumu ya watu ambao wanaweza kujitegemea.